Kwa majina naitwa Alina Maria Kimario, ni meneja masoko wa benki NBC. Na leo tuko hapa kwenye viwanja hivi kwa ajili ya tukio letu la NBC Chanua Football Clinic, ambapo tupo na watoto wa kuanzia umri wa miaka 6 mpaka umri wa miaka 13. Na tumekusanya hapa watoto kwa ajili ya kuwafundisha kidogo, kuwapatia ujuzi kidogo, skills na techniques ambazo zinatumika kwenye mpira wa miguu. Na watoto hao ni watoto ambao tayari wameonyesha kwamba wanapenda soka, na NBC tukiwa kama mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC pamoja na ligi ya Championship, tumefurahi sana kufanya tukio hili ili ikiwa ni kuwajenga na kukuza vipaji vyao. Na tukio hili litafanyika tu siku ya leo na kuisha, bali tutaendelea kuwa nalo na tutatangaza ni kwa muda gani, lakini kila mwaka tutakuwa nalo taksi chini ya mara 4, mara 5 kutokana na ratiba jinsi itakavyoruhusu. Na leo tuko hapa pia pamoja na wachezaji wabobezi, tuna wawakilishi kutoka Twiga Stars kwa sababu tuna watoto pia wa kike ambao wamejisajili kwenye hii NBC Chanua Football Clinic. Lakini pia tuko na wachezaji kutoka kwa timu ya Azam FC ambao na wenyewe watashiriki katika kuwafundisha hawa watoto zile techniques na nini, ili watoto hawa waweze kujua ni namna gani na vitu gani wanatakiwa ili waweze kufika pale ambapo wanatarajia kufika katika swala zima la uchezaji wa mpira wa miguu.
Sawa.
Target ya Chanua, target yenu ya Chanua Football Clinic.
Sasa njoo huku basi wanakuangalia wewe.
Njoo kuangalia huko.
Na lengo kubwa la kufanya hii clinic kama nilivyokushasema ni kuwajengea uwezo, kuwapa skills, kuwapa wajue zile techniques, lakini waweze kukutana na wachezaji ambao tayari wapo kwenye hili soka na wanafanya vizuri, waweze kupata kujifunza pia kutoka kwao na kusikia kutoka kwao ni namna gani ambavyo wanaweza wakafikia kiwango hicho hata pengine na zaidi. Lakini kliniki hii inakuja kama sehemu mojawapo ya zile faida ambazo mteja wetu ambaye ni mtoto na mzazi wake wanazipata kupitia akaunti yetu ya NBC Chanua, ambayo ni akaunti ya watoto walio na umri wa chini ya miaka 18.
Sawa. Mimi na swali moja kwenye mgawanyiko, watoto hao wamepatikanaje kushiriki leo? Yaani kwa namna gani mzazi mwingine atakayeona ataweza kumleta mwanaye ashiriki, lakini pia kundi lika likoje? Mmeanzia watoto wa umri gani mpaka umri gani?
Kwenye NBC Chanua Football Clinic hii ya leo tumeangalia watoto wa umri wa kuanzia miaka 6 mpaka miaka 13. Na watoto hawa tulituma ujumbe kwa wateja. Kama nilivyosema, hii ni mojawapo ya faida ambazo tunatoa kwa wateja wetu wenye account ya NBC Chanua. Kwa hiyo tuliwatumia ujumbe kwamba wale wanaopenda au wanajua wana watoto ambao wanapenda football waweze kujisajili, na wamejisajili na leo tuko nao hapa.
Umesema litakuwa linajitokeza mara kwa mara kwenye mwaka mara 4. Je, ni Dar es Salaam peke yake ama sehemu zote ambazo NBC imefika, ama kwa maana Tanzania nzima?
Kwenye maeneo ambayo tutaendelea kufanya hii NBC Chanua Football Clinic, tutayatangaza kadiri yanavyokuwa yanafikia. Kwa hiyo tutasema kama tutakuwa wapi na itakuwa ni siku gani.
Shukrani sana. Majina?
Mimi naitwa Gerard Kihio, ni mzazi wa kijana wangu na amekuja kushiriki hii NBC Chanua Football Clinic. Binafsi nawashukuru kwanza NBC kwa kuona umuhimu wa kukuza vipaji kwa watoto wetu. Ni kitu ambacho nafikiri pia mashirika mengine na taasisi nyingine lazima ziige, kwa sababu hawa watoto tunawajenga. Ukiwajenga kisaikolojia, wataachana pia na mambo mengine ambayo yapo katika ulimwengu huu wa sasa hivi, kwa sababu wanakuwa wanashirikishwa kwenye michezo, na ni kitu ambacho kinawasaidia watoto kwa sababu hata ukiangalia wako very active, wako active sana kwenye michezo, na inasaidia sana. Na ni shauri tu pia hata kwa nchi yetu ya Tanzania, waziri husika aliangalia hili kwa jicho kubwa, kwa sababu watoto hawa tunawajenga kwa kujitegemea.
Tunawajenga kuwa watu ambao wanaweza kujisimamia kimichezo. Tumeona watu wengi wanafanikiwa kupitia mpira, kupitia michezo. Kwa hiyo niombe tu hata kwa nchi yangu ya Tanzania na waziri muhusika aliangalie hili kwa ajili ya kuwainua watoto hawa kwenye michezo.
Kijana wako wakati sasa unamwandaa kuja huku alilipokeaje na yeye, na mpaka mmefika mmepokeaje mazingira na tukio kiujumla?
Ndio. Kijana wangu alipokea vizuri kwa sababu wakati natoka kazini nafika nyumbani tu akanipa taarifa. Kwa kweli mimi nilifurahi. Nilifurahi, ndio maana hata leo nimeacha shughuli zangu kuja kujoin hapa kwa ajili ya kumpa support. Kwa hiyo nilipokea vizuri sana na ni kitu ambacho yani kama kingekuwa kinatokea labda kila weekend angekuwa anafurahi zaidi, yani hata shule anakuta yuko active kwa sababu anajua ninasoma Jumatatu mpaka Ijumaa, alafu Jumamosi naenda kwenye michezo. Angekuwa anajituma zaidi hata darasani. Kwa hiyo ni shauri tu kwa vyombo vinavyohusika tuliangalia ili kwa jicho lingine sana, watoto wetu wawe wa kujitegemea kimichezo.
Hongera kwa penalti nzuri.
Asante, asante sana.
Kwa majina naitwa Fatuma Isa Suleiman Maonyo, ni mchezaji wa Simba Queens pamoja na timu ya taifa ya Tanzania ya Twiga Stars. Kwa hii kliniki ya NBC Chanua Football ni nzuri kwa watoto kwa sababu inawafanya kwamba waendeleze vipaji vyao pia, na hata sisi pia tulitokea huko kipindi ambapo tuko wadogo tulikuwa tunafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo nina imani kwamba hichi kitu ambacho wamekianzisha ni kizuri zaidi na kitawafanya kwamba waishi kwenye ndoto zao na wafikie malengo yao pia. Yeah.
Okay. Kwa kwetu kama kliniki kama hizi zimekuwa chache kidogo. Wito wako, ushauri wako
Kwa ushauri nilikuwa naomba makampuni mbalimbali yaendelee kuwekeza kwenye vitu kama hivi kwa sababu huwezi kuanza kucheza mpira ukiwa mkubwa, lakini ukiwa mtoto kwenye mambo kama haya yanakuwa yanakuza soka letu pia, na watu wanaweza wakafika mbali pia kwenye malengo yao, kwa sababu sehemu ya watu kujumuika kama hii kwamba kila mmoja mtoto anapambana, anafanya mazoezi, na imani kwamba kila mtu anapenda hichi kitu, na imani pia kwamba kwenye malengo kunaanzia utotoni. Ili kufikia malengo lazima uanze kidogo kidogo ili kufikia sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba wakianzisha system kama hizi za kliniki za watoto kwenye mambo ya mpira mpira watafika mbali inshallah.
Feti, umecheza mpira muda mrefu, una uzoefu mkubwa.
Yeah.
Leo umekuwa sehemu ya wageni waliofika hapa kushuhudia event hii. Unaonaje mafunzo ambayo watoto wanapewa?
Kwa mimi naona ni kitu kizuri sana na kikubwa sana, na pia kimeni surprise kwa sababu sikushiriki kwa kipindi labda tofauti tofauti, lakini mimi naona leo nimealikwa kwamba na usamani mkubwa, kuna kitu nakifanya na kinaonekana. Kwa hiyo mimi nawashukuru NBC kwa kuanzisha kitu kama hichi, na ni kizuri pia na kitawasaidia watoto wetu na future yao itakuwa nzuri zaidi.
kwa namna ambavyo umeona wazazi na watoto wamepokeaje, mapokeo yao unayaonaje?
Kwa mimi naona mapokeo na mwitiko ni mkubwa sana. Mimi nilikuwa naomba waendelee, familia zilizokuwa na watoto majumbani waendelee kujitokeza kwenye kliniki kama hizi. Nina imani kwamba tutapata watoto wazuri na wenye future zao na wakatimiza malengo yao mazuri pia. Asante, asante.
Kwanza nashukuru kwa kuwa mgeni mwalikwa kwa Chanua NBC. Nimefurahi kiukweli, wanachokifanya ni kikubwa sana na nimefurahi pia kuona vipaji mbalimbali. Yaani tunaonaga sometimes mitandaoni watoto wakionyesha vipaji mbalimbali, lakini leo nimeona live. Nimeona kwamba Tanzania kuna vipaji vikubwa sana na mwendelezo ukiwa hivi, leo mwaka huu imekuwa hivi na natumaini hata mwakani au muda mwingine watu watakuwa wengi zaidi ya hapa, kwa sababu hiki naamini kitarushwa, watu wataona na wengine walikuwa hawajui, lakini kupitia hiki ambacho wamekifanya watakuwa wameshajua nini kinaendelea, NBC ni nini wanakifanya. Kwa hiyo katika nani nyingine watu watazidi kuwa wengi na itavutia tena zaidi hapa ambapo imevutia leo.
Chochote cha kuambia wazazi ambao watoto wao hawapo hapa kwenye kile ambacho wao waliokuwepo wanakipata?
Kwa wazazi ambao hawajaleta watoto wao hapa au wenyewe hawajaja, nilikuwa na washauri tu kwamba hii leo wamekosa, lakini wasithubutu kukosa kitu ambacho kinakuja tena wanakifanya NBC. Leo nimekuja hapa, watoto kweli wanacheza mpira, lakini wakikutana kama hivi tofauti tofauti, kuna kitu wanakiongeza, yani kama watoto au kama wachezaji wadogo. Kwa hiyo nawashauri wazazi wawe wanahudhuria kliniki kama hizi ambazo wanafanya NBC au sehemu mbalimbali kliniki kama hivi, watoto wao wanahudhuria, wanapeleka watoto wao, wasidharau. Ukija hapa kuna watu wengi wanaona kama leo tumeona hapa kuna watoto, yani natamani kama ningekuwa na uwezo ningewa manage, yani niwasimamie toka wakiwa wadogo.
Kwa hiyo mlete mtoto wako, you never know utakutana na nini. Kuna watu mbalimbali wanaona. Kwa hiyo usiweke watoto nyumbani.
Stumai, wewe umekuwa ni balozi mkubwa kwenye soka la wanawake. Pengine labda zungumza sasa na wazazi ambao pengine hawaamini kwenye soka la wanawake.
Wenyewe of course sasa hivi wanaona tofauti na mwanzo, wengi wanaona kwamba michezo au mpira wa wanawake ni ajira kama ajira ambavyo ipo kwa upande wa kiume. Mpira kwa upande wa wanawake si uhuni, ni mpira ambao sisi unatupatia pesa, tunaendesha maisha yetu, tunalipa, yani ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo nawashauri tu wazazi, kama mtoto wako wa kike ana kipaji cha kucheza mpira au ana kipaji cha mchezo wote ule, usije ukamkataza, kwa sababu tunaona sasa hivi, mimi leo niko hapa kwa sababu ya mpira, sio upishi au kazi saluni. Kwa hiyo waruhusu watoto wao washiriki katika michezo.
Watu wangetamani, ulikuwa na brand yako ya Coach 8 imefikia wapi, imekufa wapi? Maanake ulitambulishwa na ulipata dili nono kabisa.
Sawa, brandi haijafa, lakini kuna mambo ya kikazi yaliingiliana hapa katikati. Kwa hiyo nilikuwa sipo kwenye mpira, nilikuwa sipo wapi, nilikuwa kwenye mambo ya kazi kidogo. Kwa hiyo sasa hivi ndio nimerudi. Kwa hiyo itarudi.
Watu wana
Asante.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hussein, natokea Magnet Academy. Ni kweli tumepokea mipira kutoka NBC. Tunashukuru kwa hiki ambacho wameweza kufanya kwetu, na inamaanisha kweli ni ile Chanua Football Clinic ambayo wao wanaendelea kutoka kwa vijana mpaka kuliko walikofikia. Ni wote tunatambua kwamba NBC ndio wadhamini wa ligi kuu pamoja na championship. Kwa hii hatua yao ya kutoka kwanza kurudi kwa vijana ni hatua moja nzuri sana. Kwa sisi kama Magnet tunashukuru sana, tunaamini waweze kuwa na moyo huu wa kuweza kusupport hizi academy, tutafikia pale ambapo tunapopahitaji.
Nyinyi mmekuwa ni watu ambao mnadili na soka la vijana, labda mipira hii sasa inaenda kuongeza chachu gani kuhakikisha watoto wana train vizuri na mambo yanaenda sawa?
Chachu ni kubwa sana. Unajua kwenye changamoto ambayo tuko nayo katika kuendeshaji hizi academy, mojawapo ni upatikanaji wa vifaa. Kwa leo unapata fursa ya watu kama NBC wanakupa mipira kama 30, tena mipira ambayo ni bora zaidi. Ni chachu moja kubwa sana kwa maana ya ule ufanisi, ufundishaji utakuwa ni wa hali ya juu sana mpaka hapa ambapo tumefikia.
Kliniki kama hizi unaona zinatoa taswira gani ama zinaleta zinaongeza nini kwenye kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana kuelekea kunufaisha taifa letu?
Naam. Moja, hizi kliniki faida yake ni kubwa. Moja ya msingi, kwanza kujenga uelewa kwa watoto, kwa maana ujue football ni nini, inafundishwaje na inaendeshwa vipi. Kwa hiyo chachu kubwa kufanya watoto waweze kuitambua football inaendeshwaje na inafanya kitu gani. Na nashukuru hata NBC wameshirikiana na Magnet, kwa maana hata kliniki NBC wamechochea program na Magnet wameamua kushiriki katika uandaji. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa maana tunaonesha namna gani mpira unafundishwa, namna gani mpira unapaswa kuelekezwa kutoka kwa vijana mpaka juu tunakoelekea.
Mwitikio wa vijana na wazazi.
Mwitikio ni mzuri, mwitikio ni mzuri, nimeona wazazi wapo hapa, lakini pia vijana pia nafikiri mnavyoona nyinyi ndio habari, mmeona watoto wako wengi sana katika hili tukio. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na naamini NBC wamesema itafanyika mara kwa mara. Tutafanya na sisi tuendelee kujifunza kwao, kufanya vile vitu vinavyoendana na ukuzaji wa soka kwa vijana.
Una account NBC?
Nishamwelekeza twende.
Sawa.
Jina langu Given Maganga.
Angalia huko.
Jina langu Given Maganga.
Unaitwa?
Naitwa Given Maganga.
Ndio.
Nachezea namba 8 na center back.
Ndio.
Na nimekuja hapa kwa ajili ya kujifunza kwa wenzangu.
Kuna sehemu yani umetokea wapi kimpira? Kuna academy ama shule tu ama okay, academy gani?
Academy ya Ivo Mapunda Sports Center.
Okay. Unajisikiaje leo kushiriki na watoto wenzio katika mafunzo haya?
Najisikia vizuri.
Yaani ongea, zungumza.
Unatarajia nini?
Na
Unatarajia nini kwenye mafunzo?
natarajia kujifunza kwa wenzangu vitu vingi sana.
So far umependa nini? Mpaka sasa umependa nini katika mafunzo?
Mafunzo, styles kutoka kwa wenzangu, wanavyocheza shooting, ufundi na akili, kutumia akili kwenye jinsi ya kupiga mpira.
Umejisikiaje kukutana
Mchezaji gani anayekuinspire
mchezaji gani unatamani kuwa kama yeye?
Ronaldinho Gaucho
Kwa nini Gaucho?
ni mtu wa mpira na anajua mpira sana.
Wewe Gaucho unamjua
Umejisikiaje kukutana na wachezaji wakubwa wa Twiga Stars hapa leo na wenyewe wameshiriki kukupa mafunzo, unajisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana.
kwenye ligi kuu ya Tanzania bara? Unavutiwa na nani ligi ya NBC?
NBC
Unavutiwa na mchezaji gani?
Au wachezaji gani unaowapenda?
kwenye ligi ya Tanzania?
kwenye ligi ya Tanzania
Yeah.
Nampenda Ntibazonkiza na
Nani?
Kwenye center back unampenda mchezaji gani?
Center back
Ligi kuu.
Job, Dickson Job.
Maisha.